Vita katika taifa la Ukraine bado vinaendelea. Urusi anampiga Ukraine. Pamoja na yote, Benki ya Dunia inasema kwamba inatarajia kuona uchumi wa Ukraine ukipungua kwa asilimia 45 mwaka huu kutokana na vita hivyo. Inatabiriwa kuwa pia kutakuwa na uharibifu mkubwa wa kiuchumi kuliko uliosababishwa na janga la COVID-19 kote katika eneo la Ulaya Mashariki pamoja na Asia ya Kati, na vikwazo ambavyo havijawahi kushuhudiwa na kusababisha mdororo mkubwa wa uchumi katika taifa la Urusi pia. Sehemu kubwa ya wafanyakazi wa Ukraine wamelazimika kukimbia makazi yao na hata wengine wakipigana. Biashara zimefungwa huku barabara, viwanda na miundombinu mingine vikiharibiwa. Benki ya Dunia inasema maendeleo ya miaka mingi yamebatilishwa. Ukraine ilikuwa chanzo kikuu cha mazao kama vile alizeti na ngano, lakini kutokana na mauzo ya nje kusitishwa, bei ya vyakula duniani imepanda. Vikwazo dhidi ya Urusi vinamaanisha kuwa Benki ya Dunia inatabiri uchumi wake kupungua kwa zaidi ya asilimia 11 kwa kipindi cha mwaka huu. Siku ya jana Jumapili, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa wito wa kusitishwa kwa vita hivyo katika taifa la Ukraine na kufungua tena njia ya amani kupitia majadiliano aliyoyaita ni ya kweli. Akihutubia misa Jumapili katika uwanja wa kanisa la Mtakatifu Peter mjini Vatican, Papa Francis amesema kuna haja ya kuwepo kwa usitishaji wa mapigano utakaoleta amani badala ya kusambaza zaidi silaha. Siku ya Jumatano, Papa Francis alilaani kulengwa kwa raia katika taifa la Ukraine, akisema kugundulika kwa maiti za watu huko Bucha ni mauaji ya kinyama. Ameelezea pia nia yake ya kutoa mchango katika kusitisha mapigano nchini Ukraine, akisema yupo tayari kufanya ziara mjini Kiev. Urusi imekanusha kuhusika na mauaji ya kiraia huko katika eneo la Bucha, lakini hata hivyo haijatoa ushahidi wowote wa kuunga mkono madai yake. Mimi ni Harith Jaha.